Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na silsila ama nyororo ya darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kimsingi darasa hizi zinatujenga katika mwezi wa Ramadhani, lakini pia ziwe msaada nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ninasisitiza katika upande wa kudumu na matendo mazuri ambayo tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani, tuendelee nayo hata baada nje ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tumeona leo mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, watu wengi sana wanajitahidi ama tunajitahidi kuswali swala za faradhi kwa jamaa misikitini, tunajitahidi sana kukirimiana, kusaidizana, tunajitahidi sana kuamka qiyamul laili, kusoma Qur'ani. Sasa haya yote ambayo tunayafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi tuendelee nayo. Lakini leo moja kwa moja ninakwenda kwa dada zangu au mama zangu ambao wa Kiislamu. Nimeona baadhi ya wasanii wakubwa, watu maarufu, wanasiasa ambao mavazi yao katika miezi mingine yanakuwa sio mazuri, hayaridhishi, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alhamdulillah wamejistiri, wamevaa ushungi, wanavaa stara kwa ujumla, na tunawaona katika maeneo mbalimbali ya kiibada wenyewe pia wakishiriki. Sasa haya mafunzo haya ama haya yanayofanyika katika mwezi wa Ramadhani, basi yaendelee pia hata baada nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama unajua kuna umuhimu wa kujistiri kwa mtoto wa kike ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi Mola yule yule aliyopo katika mwezi wa Ramadhani ndio Mola yule yule aliyopo katika mwezi nje ya Ramadhani. Kama unajua kuna umuhimu wa kumsaidia ndugu yako Muislamu, ama unajua kuna umuhimu wa kumsamehe ndugu yako Muislamu, basi Mola yule yule anayekufanya umsamehe ndugu yako Muislamu katika mwezi wa Ramadhani, yule Mola anaendelea kuwepo maisha yako yote mpaka unakufa. Kwa hiyo tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tusifanye kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kwa kuwa tunauheshimu mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tuendelee kuheshimu Allah katika miezi mingine. Dada zangu mnajistiri sasa hivi mashallah, alhamdulillah. Mmetoa yale makope ya kuongeza, mmetoa nyusi za ziada zile, mnavaa ushungi, mmetoa nywele zenu zile za bandia, mawigi mmeyatoa kwa ajili ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Na kuna pia baadhi ya watu mmejua kwamba mpaka mnaishi kimada na mwanamke, mmetengana kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kumbe unajua kwamba kuzini ni haramu. Ndani ya Ramadhani umeacha kuzini, vipi uweze kuzini katika miezi mingine? Wengine bahati mbaya make appointment kwamba tutakaa nini different, lakini baada ya Ramadhani tutarudiana. Yawezekana mtu akafanya mazuri kabisa katika Ramadhani, lakini ile mwezi unavyoisha tu pale, matendo yake yote yale mazuri aliyofanya yamekuwa maharibifu kwa sababu hakuyalinda matendo yake. Kwa hiyo ili tuweze kuyalinda matendo yetu mazuri katika mwezi wa Ramadhani, tuweke nia na azma na utayari kubadilika. Tumeona leo mashallah mpaka baadhi ya watu show zile hawapigi kwa sababu wamefunga. Maana baadhi ya watu leo, baadhi ya vilabu vya pombe ama zile night club zimefungwa, na ukipita mtaani humu watu wanalalamika kwamba biashara imekuwa ngumu ya pombe, na maana asilimia kubwa wanaokunywa pombe ni Waislamu. Hii ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumeweza kujizuia siku 30 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tujizuie miezi mingine. Kumbe inawezekana. Kuna watu wanaovuta sigara wameacha sasa hivi sigara mchana mpaka usiku. Kuna watu wale ambao walikuwa wanafanya betting, watu wa mikeka, watu wa stake wameacha muda huu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kumbe inawezekana kuishi bila kupiga mkeka, bila kufanya betting. Kumbe inawezekana mtu kujishughulisha na kazi yako ya halali. Kwa nini usifanye haya nje ya Ramadhani? Kama umeweza kujifunza na kujistiri na kujizuilia ndani ya mwezi wa Ramadhani, hamna stake, hamna betting, hamna club, hamna pombe, hamna zinaa, basi hilo ndio lengo. Mwenyezi Mungu amesema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani kwa lengo kama vile ambavyo walivyolazimishwa kufunga waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Dhamira kubwa ni ili muwe wacha Mungu.
Muwe wazuri katika uchamungu. Uchamungu ni nini? Ni kujiepusha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kuyatekeleza yale yote Mwenyezi Mungu ameamrisha kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndo nasaha yangu leo, tuyahifadhi matendo yetu mazuri tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhani na tuyaendeleze hayo pia nje ya mwezi wa Ramadhani, ili ule uchamungu uweze kutiki katika maisha yetu, kwa sababu hatujui tunakufia wapi, lini, wakati gani na nini sababu ya kifo chetu. La tadri bi ayi, la tadri madha taksibu ghada, nafsi haijui. La tadri nafs madha taksibu ghada, nafsi haijui nini kitampata kesho. Wama tadri nafs bi ayi ardhi tamut, wala nafsi pia haijui wapi itakufia. Kwa hiyo unapojipa imani, yani unajipa imani kwamba wewe utakuwa salama, utatubu, utakuwa salama kwa kufanya maasi kwa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa fursa ya leo, kesho usiione. Kisa kifupi maarufu ni kwamba kuna mtu aliyekania kutubia kesho, leo anamaliza maasi ya mwisho, lakini usiku amekufa, kesho hajaiona. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anayetumia leo kabla ya kufika kesho. Maandalizi ya leo yatatoa taswira ya maisha yako ya kesho. Hata watu wa investment wanasema kwamba unatakiwa uinvest leo, uwekeze leo uweze kupata kesho. Unachokiinvest leo, majibu yake utapata kesho. Kama ni kibaya, kitakuwa ni kibaya kwako milele, na kama ni kizuri, kitakuwa ni kizuri kwako milele. Hakuna kaburi la maskini wala kaburi la tajiri. Kaburi ni moja tu. Atazikwa mtu aliyetoka kwenye ghorofa, atazikwa chini ya ardhi. Aliyetoka kwenye kibanda pia cha nyasi cha udongo, naye pia atazikwa chini ya ardhi. Ni vile tu ulivyoishi duniani na mustakabali wa maisha yako. Mimi kazi yangu ni kukumbusha tu, lakini nakukumbusha pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Sekamba TV Online ili uwe wa kwanza kufikiwa na maelezo kama haya, darasa mbalimbali zinahusu dini, siasa, uchumi na masuala ya kijamii kwa ujumla, kwa sababu Sekamba TV ni channel ya kijamii zaidi. Subscribe, like, comment, share ili tuweze kufika mbali zaidi kwa ajili ya mafanikio duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.